Mimi ndio servant PN Mackenzie. Nilikuwa mhubiri na nilikuwa mhubiri from 2003 mpaka 2019. Let's say August. Hapo ndipo nilifunga ministry. Na kilichofuatia mimi kufunga ministry, nimesikia tetesi za watu wengi, oh, serikali ilimfanya afunge ministry ama serikali ilimfungia. Lakini ukweli wangu ni ya kwamba serikali haikunifungia ministry wala haikunifungia TV station. Okay? Isipokuwa sauti ambayo niliisikia ya Yesu ikaniambia, kazi niliyokutuma kuhubiri the end time messages for 9 years imefika mwisho. TV, na ualert watazamaji wa TV ya kwamba by December hivi pia nayo ita shut down forever. Kwa hivyo nikafuata ile sauti iliyonena nami ya kwamba nimeambiwa nimemaliza ile kazi ya prophecy, unabii juu ya siku za mwisho. Kwa hivyo nikatii. Haikuwa rahisi kuaccept kama binadamu, lakini kwa sababu ni amri ya yule ambaye unatumikia, ikabidi nitii na nikafuata na nikakubali kurudi mtu wa kawaida, kwa sababu nimeambiwa kazi yangu nimefanya nini, nimemaliza. So from there, from 2019, tuseme 2020 ndio nikaona ni vizuri wacha niingie tu kwa mambo ya ukulima, kwa sababu nimekuwa mtu wa kawaida. Nimekuwa tu raia wa kawaida. The law and faith, they will fight forever. Na hilo ni neno lilizungumzwa na nani? Na Paulo. Sasa utasema Mackenzie anapinga sheria? Unaona sasa? Lakini mtu wa imani na mtu wa sheria ni sawa na mtu yuko mwilini na mwingine yuko rohoni, na hizo zote zinapigana kila siku. Okay, nikaambia watu education is evil. Okay? Wakasema chukueni Mackenzie mweke gerezani. Nikachukuliwa kweli nikawekwa gerezani. Nikaserve ile gereza ile siku niliserve. Eh? Nikatoka. But today I remind all people in the world, have they seen that prophecy that education is evil? Leo watoto wao wanafundishwa ushoga na usagaji, lesbianism and